Ebana, Do or Die Season 2 imetiki katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Wekundu wa Msimbazi Simba wametakata kwa ushindi wa bao 4-1 dhidi ya AS Vita Club ya ukoo DRC Congo. Matokeo haya ya ushindi siku ya leo yamewafanya Simba kuendelea kujikita zaidi kileleni mwa msimamo wa kundi A baada ya kufikisha jumla ya alama 13. Kwa upande wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, namzungumzia MO Dewji, mara baada ya ushindi mnono wa hii leo amekipongeza kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kufuatia matokeo haya mazuri ya siku ya leo ambayo yamewapa uhakika wa kutinga hatua ya robo fainali ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa upande wa msemaji wa klabu hiyo si mwingine namzungumzia HAJI Sunday Manara, yeye pia mara baada ya matokeo haya mazuri ya siku ya leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ya matokeo ya mechi hiyo ya leo na kuandika top of the group, asanteni wote, ahadi yetu inshallah itatimia. Huo ni ujumbe wa HAJI Manara kupitia ukurasa wake rasmi katika mtandao wa Instagram mara baada ya wawakilishi wa Tanzania katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kuibuka na alama 3 katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Wewe pia niachie maoni yako katika sehemu ya comment chini ya video hii kufuatia matokeo haya ya hii leo, Wekundu wa Msimbazi Simba wawakilishi wa Tanzania katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika wakiweza kuibuka na alama 3 baada ya kuweza kuibuka na ushindi wa bao 4-1 dhidi ya AS Vita Club. Dondosha comment yako katika sehemu ya comment chini ya video hii, lakini nikukumbushe tu, endelea kukaa nasi kwa updates na taarifa zaidi. Kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii, hakikisha umejiunga nasi kwa kubonyeza neno ambalo lipo chini ya video hii. Ukiangalia chini ya video hii kuna neno ambalo limeandikwa subscribe, hakikisha unaligusa mara moja tu ili uweze kujiunga nasi.